Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi kisa ambacho kimetokea karibu yangu nami nikaona nije niulizie ili kupata ufafanuzi zaidi.
Naam.
Kuna kijana mmoja alimtamkia mke wake kwamba nimekuacha talaka tatu. Baadhi ya wazazi wake wakamnasihi kwamba mke haachwi hivyo, unaweza ukaja ukataka tena kurudi. Naam, yale maneno ya wazazi wake yalirudi. Yule baadaye, baada ya kumalizika eda, yule mwanaume sasa akaja akataka tena kumrudia mke wake. Mawalii wakasema hakuna tena nafasi ya kuweza kurudi, sababu ulimtamkia dada yetu kwamba umemwacha talaka tatu. Je, shekhe, hapa hukumu ikoje? Anaweza akarudi au haiwezekani tena?
Tayeb. Haikurudishi hukumu ya Kiislamu, haikurudishi, lakini siasa tu sharia inaweza kumrudisha. Hukumu ya Kiislamu hairudishi kwa sababu yeye ametamka talaka tatu, na talaka tatu kisheria ya Uislamu inaitwa bainuna al-kubra, kwamba ni kutengana kulikokuwa kukubwa, kushabainika kulikokuwa kukubwa. Hukumu yake ni vipi? Yule mke akaenda amalize, ikitokezea bahati akaolewa, aishi huko, ikatokea bahati mbaya akaachwa, akaenda imalize, kisha ndio huyu bwana tena aende kufanyaje? Aende kuoa kwa mahari nyingine mpya. Ndio utaratibu wake, na isiyo kwa kupanga mipango. Ikiwa napanga mipango pia ni haram, kama tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhallil wal muhallil, kwamba Mwenyezi Mungu amemlaani yule ambaye anaohalalisha jambo la haramu, especially kuja hadithi kwa kwamba mtu amemwacha mkewe akamtuma mtu mwingine amuoe, kisha amwache, kisha amalize eda amrudie tena. Hiyo ni hila imekataliwa katika sheria ya Uislamu, haramu kufanya hivyo, bali iwe yenyewe tu automatic, kwa hiyo anaweza kurudi. Sasa kwa hiyo kwa hukumu ya Uislamu hawezi akarejewa. Ama kwa siasa tu sharia inawezekana. Vipi? Yani namna ya kupekesha ile sheria. Kuna situation zinakuwa kidogo ngumu. Kwa mfano, ilipotokea hali kama hiyo, kuna watoto, baada ya kutamka huyu bwana, wale watoto wanaathirika, wanakuwa katika hali sio mzuri, inakuwa ni sababu sasa ya kupotea. Na sisi kizazi natakiwa kiwe katika hali nzuri, cha kuwa kimehifadhika, ili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajifakhiri. Sasa hapo ndio inakuja masala ya kuangalia zile hali zilivyo. Ikiwa hali ipo kauli Sayyidina Umar aliyokufanya hivyo, na Ibn Taymiyyah pia anaitumia kauli kama hiyo, na Majlis al-Fatawa al-Misriya, Dar al-Misriya pia wanatumia kauli kama hiyo, kwamba zikitoka kauli ya talaka tatu kwa pamoja, sio ile kwamba nimekuacha sasa hivi moja, mara nyingine akaja kusema moja ikawa mbili, nyingine moja, sio hili. Nakusudia ni mtu akatamka kwa pamoja, nimekuacha, kama sasa mtu fulani amemwacha mkewe talaka tatu hapo hapo, sasa nimemwacha kwa talaka tatu. Hiyo ndio wanasema kwamba kuna kauli inayochukuliwa kwamba huyu bwana imetakiwa at-talaqu marratan, talaka kwamba iachwe moja baada ya nyingine. Kwa hiyo amezitamka tatu kwa pamoja, haikubaliki kisheria, itakuwa inapekana ni nini? Ni moja tu. Hii ni fatawa ya Sayyidina Umar na baadhi ya maulama pia wameichukua, lakini sio kauli jumhur. Baadhi ya maulama wameichukua kwa sababu kuangalia mazingira, mara nyingine inatokea mtu ameshawishiwa ima kisihri au ameshawishiwa kwa ghadhabu kubwa, na huku kuna family, ama kwa wao kwa wao tu kuna fungwa hapo. Siasa tusharia haitopelekea. Watu wakizungumza siasa tusharia wanakuwa sababu hii umechukua rai wewe mwenyewe. Kuna kuwa na kipengele ambacho kwenye emergency hicho kipengele kinatumika, kwenye hali ya mazingatio hicho kipengele kinatumika. Kama unaona mtu ana uwezo wake anafanya mchezo katika Ramadhani, anazini, kisha alafu Huyu mtu ana uwezo, mfano wake mtu tajiri, unamwambia haya, toa walishe maskini 60. Kwake maskini 60,000 sio chochote. Sasa yeye utamwambia kila siku atakuwa anafanya uchafu huo kwa sababu anazo pesa za kulipa. Huyu unamwambia funga miezi miwili mfululizo. Hii inaitwa siasa tu asharia, kuiweka ile sheria sehemu ambayo itatengeneza, sio itaharibu. Ndio maana yake hii inakuambia kwamba kasiri sharia inaweza kuangaliwa kwamba situation yake huyu bwana, watoto watadhurika, kizazi kitadhurika, kwa kuprotect hichi kizazi. Kwa hiyo tutatumia kauli ambayo ni dhaifu, ni kauli ambayo zimeletwa ijtihadi imeenda kidogo tofauti na vile tatbiq, kwa sababu tatbiqi Mtume swalla sallam ameiona kwamba aya ya Qur'an at-talaqu marratan, na akasema katika hadithi kusisitiza talaka kwamba jidduha jiddun wa azluha jiddun, kwamba maskhara ya talaka ndio kweli na kweli yake ndio kweli. Kwa hiyo kutokana na mfumo wa hadithi hizi kwamba mtu akiacha tatu ndio ameacha moja kwa moja, yote yalikuwa yanafanywa tatbiq zamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuwa kwamba kusema kwamba hii moja ikawa moja, lakini baadaye maswahaba nao wakakutana na hali kama hizi, wakawa wanasema la, ile ijtihadi zao kwamba hili bwana jambo Mwenyezi Mungu kashatuambia at-talaqu marratan, kwamba iachwe moja kisha nyingine kisha nyingine. Ama mtu akitamka pamoja moja kwa moja ameenda kinyume na kitabu. Kwa hiyo kama ameenda kinyume na kitabu haikubaliki, lakini kuchukua na dalilu kharijia tunasema, sio katika aya, dalilu kharijia ambayo Mtume ameemphasize kwamba talaka haina maskhara, ukiitamka imetoka, imetoka, imetoka. Allahu ta'ala aalam. Hiyo ndo ilivyo bwana. Mwenyezi Mungu asitujalie tukafikia hivyo. Na ile wala wazazi kumwambia kwamba bwana, hiyo talaka ulitoa utaratibu huko hivyo tayari ishatoka. Kwa hiyo kama anataka kumkanseli yule, kumkanseli kwa anashauri, lakini kama kashatoa ndio ishatoka, kama kashatoa ndio ishatoka. Otherwise ziangaliwe hizi emergencies katika Uislamu, kwa sababu tunaambiwa kwamba katika kaida fiqhia zilizokuja kwamba ad-daruratu tubihu mahdhurat, zile dharura mara nyingine jambo lisofaa linafaa kwa katika maule, jambo lisofaa linafaa katika maule kwa kuangalia ile dharura, lakini dharura hiyo imethibitika. Wa dharuratu biqadriha, na dharura nayo inachukuliwa kwa kiwango chake, sio dharura ya uzembe uzembe tu alafu tutabiki. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna bi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah.